Mimi bado mtoto, naomba uzima maji ninywe nitue mazito, na wewe ndiye mpaji, niongoze wewe Kristo, kiniongoza wewe roho yangu isalama. Bwana usichelewe uje kwangu, fanya hima, so hapa bila wewe, wewe neno la uzima, niongoze wewe mwenyewe, tumaini lingine sina.
Ni kwa neema tu hapa nilipo, hacha waambiane kuwa nami ni mtoto wa Kristo, ila shukrani zangu kwake hazina kifani, maana yeye peke yake kanifanyia amani. Dunia inayumba, nibembeleze nibebe mikononi, ni relax na kuamini wewe pekee. Wewe ni namba moja tena, nakupenda sana, umeniumba nikuabudu, viti havifai tena.
Na milele. Una yeye Bwana.
Wema wa mti hautambulishwi na vazi. Uzuri wa vazi ni uzuri wa nje, si wa ndani. Waweza tinga vazi likakupatia kazi, kawa ni kazi nyingine kubadili lile vazi. Maana mbwa mwitu siku zote sio muwazi, lakini yaliyofichwa mwisho siku wako wazi. Ni bora kujitokeza leo, kesho kuwe na kazi, kutekana kimaisha na kifikra kile wasi. Bila kasi tabia njema hujengeka, ni taratibu, tofali moja mbili mimi naweka, najenga utaratibu wa kuwekeza, ni mwendo wa kutokeza mawe ya
Yeah, wewe ni mkuu sana, uko juu zaidi ya anga, matendo yako ni makuu sana Baba, uwepo wako umenifanya nijiamini. Sikiza, yeah, mic check. Twende. Wewe ni mkuu sana, uko juu zaidi ya anga, matendo yako ni makuu sana Baba, nachoshukuru hujawahi kunitupanga, na nivumilia ninapokosa na nionyanga. Kuna mahali nilipita sikuwahi zani kaningepona, kumbe wewe ulikuwa nami, uliwasha taa nilipokuwa gizani, ukukataa nilipokuja we nami.
Una yeye Bwana. Utukufu. Una yeye Bwana. Una yeye Bwana. Una yeye Bwana.
Heshima na utukufu kwa aliyeniumba mimi, akamuumba Dona pia Idi Amini. Mungu wa Vingunguti, Kinondoni na Tandale, Mungu mwaminifu Sokiba kaka Kitale. Mungu yupo hata kikwea pipa, popote anatenda kazi, kawauliza tawafipa. Uchawi umeshavuma mtani kote na peta gazuko.
Oh! Yeah, yeah, yeah. Twende tena waka. Oh!
Una yeye Bwana.
Una yeye Bwana.
Salama moyoni, yani ni shwari kwase, niko nuruni, moyo umejaa sifa na shangwe. Acha niimbe zaburi, wote nyenyekeeni, shuke chini, sitaki kiburi. Yeye ni mkombozi, changamoto zishinda, na tena ni mtetezi, kwake hakuna mashida. Naimba utesi wa roho, huku shetani mkaba kwa hiyo flow za ulimwengu wa roho zimenijaza upako, tena zaidi ya command. Hakika yeye ni love ambalo halina mateso, nimesahau mapito, wote nipate sheria nikaze mwendo.
Yeah. Yo. Yesu anasema madini ya uzima stanza makini, nilipoamua kumwamini mazima kanza na mimi kanipa kujiamini.
Yeah, twende tena wo. Una yeye Bwana. Una yeye Bwana. Una yeye Bwana.
Yeah. Listen, I said, fix on set, fix on high, eyes in the sky, fix in heaven. No come rule, preach to my brethren, no other God, there's one in heaven. Natangaza ushindi siku, I press on my knees and I the throne. No mind, utukufu.
Hey. Let it go.
Okay.
Yeah.
Juu ya vyote, hauanguki popote.
Utukufu na uhai vyote ni vyako Bwana, nataka kuone kwenye sky kama ulivyosema.
Uliyeokoa ni wewe, wewe tu uliye
Sikia gospel rap ndo maisha matamu yaliyonilea, hata unipime damu utaikuta ina vimelea like gospel trap, kubana midundo mikali ya kwenye snare.
yani wewe peke yako, ni mali yako, sababu natoka kwako, visima vyangu vipo kwako, yatakuonyesha tena utukufu ukamuona, bali sana hakuna aliyekuona, yani wewe peke yako,
Sikia kwanza, mistaki kupotea, nataka mfike kule ambako mimi naelekea. Mimi niko na prayer, kustable I don't care, I'm doing that because I'm better strong and I declare kitu utaniongopea, kwanza si tukopea, it's me and Jesus there, never compare. The way I got a better life like a flown air. Nobody breaks my dream, niko na angels team, ndo maana fanya vya muhimu.
yote ni mali yako, sababu natoka kwako, visima vyangu vipo kwako,
I'm very busy about him, so got a man from him.
Utukufu naye wewe Bwana.
tena ona
One, two, niliyedharaulika
hakuna aliyekuona, yani wewe peke yako, yote ni mali yako,
niliyedharaulika na utumwa madhabahuni, miaka ya nyuma niliyeitwa muhuni, na ketishwa meza moja pamoja na wakuu.
kwako, tena
Bwana lihimidiwe jina lako uwe juu, kutoka kudharaulika mpaka kuheshimika.
ona bali sana, hakuna aliyekuona, yani wewe peke yako,
Marafiki waliniona si kitu, sina pilika. Sasa mbarikiwa gazuko baada ya kuokoka. Yesu ndo kila kitu, kwa movu nimeshatoka.
yako,
Mungu kwangu kila siku ni mwema, sitonyamaza kwa ili daima nitanena we.
visima vyangu vipo ukamuona bali mbali sana, hakuna aliyekuona, yani wewe peke yako, yote ni mali yako,
Hata milele na milele.
Tizeko yomba nalelomba numbunalye omugati mwa Yesu mambo naye naye agachiza olecha mpaka mahe nashingishileho paho na manukato kidogo shiteho ni kama Mwanza na Sato nite moto kaka kala moto sio baridi bombo sio maji taka lisome likupe spidi baridi ni mashtaka ukiupata unaweza freeze mwenyewe utakuwa umetaka kuishi ka vijana squeeze awana neno alafu mboyoyo mingi watoto wadogo usoni kama madenge anaye Bwana
sababu natoka kwako, visima vyangu vipo kwako, yatakuonyesha tena utukufu ukauona, bali mbali sana, hakuna aliyekuona, yani wewe peke yako, yote ni mali yako, sababu natoka kwako, visima vyangu vipo kwako, yatakuonyesha tena utukufu bali sana, hakuna aliyekuona.
Hata milele na milele.
Wow, tuwapigie makofi na vigelegele. You. Yangu inakuja. Beat one photo, beat them one photo. Beat them one photo.
Yani wewe peke yako, yote ni mali yako, sababu natoka kwako, visima vyangu vipo kwako, yani wewe peke yako, yote ni mali yako,
Yes, you beat us one photo. Yeah, God bless you guys.
Asante. Sorry MC, kuna mzalendo hapa ametoka ofisi ya mama.
Yeah.
Huyu bwana ametoka ofisi ya mama, yani Mama
Okay.
anatembea na mama.
Samia. Anatembea na mama, yani Mama Samia. Ana salamu, anataka ongee.
Mungu akubariki sana mzalendo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ikuzi Kicheko almaarufu kama Mzalendo Halisi. Bwana, kuna hii biti mimi nimejikuta tu niko hapa. Lakini nashukuru Mungu nimewanyosha. Kwa sababu kuna namna nimepiga mistari ile watu nikasema tayari. Yaani unajua la ukiwa hapa mbele kwenye event ya kanisa, hata ukimpa padi akaimba vitu havieleweki, nyie waumini lazima mshangilie tu. Hauna nguvu ya kukataa. Haleluya. Nani anataka asiingie mbinguni aseme sijatisha? Yaani ndio raha ya kanisani. Yaani mchungaji anaweza kaamua tu, ibada sinaisha saa 5. Akasema kwa nini tusimalize saa 10? Tumekubaliana tumalize saa 10, si ndio? Punga mkono kama tumekubaliana. Hata kama hutaki utapunga. Kwa hiyo tumekubaliana nimetisha, si ndio? Punga mkono kama nilitisha. Una nguvu ya kukataa. By the way, naomba mpigie makofi padri tafadhali. Piga makofi mengi kwa padri.
Yani wewe peke yako.
Mtumishi huko kwenye biti nimeshatoka. Kwa nini nimesema mpigie makofi padri? Ni watumishi wachache sana wa Mungu ambao wanaweza kusapoti vipaji vya watumishi, vya watoto wao wa kiroho kanisani. Mimi kabla sijawa nafanya uzalendo, Mungu kanibariki kipaji cha kuchekesha. Haleluya. Lakini hapa sichekeshi kwa sababu nina stress za nani Urusi, vita ya Urusi imeniasili, kwa hiyo siwezi kuwachekesha. Mnisamee tu. Ukijisikia kucheka unaweza ukacheka tu, ni wewe umependa, sawa?
Kwa hiyo nakumbuka nilienda kuchekesha kanisani, ilikuwa ni 2012 13 huko. Nimeenda kuchekesha. Yaani Yesu moja namaliza kuchekesha nashuka, yani watu hawajacheka, alafu mama mmoja kanifuata akaniambia, kijana, lile neno ulikuwa unalitoa pale mbele limenigusa sana. Linatoka kitabu gani? Nikamwangalia yule mama, nikamwambia, mama, pale nilikuwa nachekesha. Ah, kumbe ndio nachekeshaga hivyo. Ah, sasa ile kumbe nachekeshaga hivyo, nikasema da, inawezekana mama huyu anajua jinsi ya kuchekesha, afu kaniona mimi pale mbele naliza. Nikamuuliza, mama, sasa bwana ukulia wakati nilikuwa naliza? Akasema, ah, lakini kijana una kitu ndani yako, nakiona kitu. Ukiendelea hivyo ndani ya miaka inayokuja mitatu minne hivi, naona utakuwa mbali sana. Sasa yule mama nabii wake ulikuwa tofauti, kwa sababu miaka iliyokuja nimejikuta natembea na mama Tanzania nzima. Sasa sijui ndio kitu nilichokiona ndani yangu. Kwa hiyo nashukuru sana Pastor, Mpadiri, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na kabla sijaja hapa nilikuwa nasikiza nyimbo moja inasema, jua linamulika vitu vyote, jua linamulika vitu vyote, vitu vyote. Sasa nikasema, yani kwa sababu ile jua nyimbo inaimba hivyo alafu jua linanichoma, nikasema hao watu walisema jua linachoma au linamulika? Kwa sababu yani jua sio kumulika, sasa hivi jua lina namna linachoma. Yani unaweza ukatembea akasema, au kwa sababu mimi ni mrefu. Kuna siku moja nilikuwa natembea hivi, lakini unajua bado tu linanimulika. Yani najua msione watu sasa hivi wanavaa nguo za Yesu mkafikiri ni kawaida, ni jua. Haleluya. Yaani kuna vitu sasa hivi mwe mnatuombea tu vijana. Haleluya. Kwa sababu sasa hivi suti haivaliki, yani unaweza kushangaa ukavaa dela. Kama hicho nilichokivaa sijui ni nini, yani ni dela si dela. Lakini haleluya, tunatembea kwenye mafunuo. Haleluya. Padri, tuombe vijana. Haleluya. Yani jua linamulika vitu vyote. Vitu. Alafu hapo yani kuna namna kama yani una hela, yani jua ndo kabisa linaongeza, yani jua linamulika kama una hela. Haleluya. Mbarikiwe sana. Mimi rafiki yake na Dona toka muda mrefu sana, toka kabla sijawa mzalendo mpaka sasa hivi ni zamani sana. Mbarikiwe sana watumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen. Da. Toka hapa. Yaani Mungu ana kazi kweli. Hiyo siku alikuwa anaomba makomedian. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli utukufu na ukuu leo tumejionea mambo makubwa sana ya Mungu. Amen. Kila aliyekuja hapa naamini katika vyote, kama hujapata kilichokubariki, kilichokufurahisha, kilichokutoa hela, hujapata rafiki, hujasikia hata maombi yaliyoomba mwanzoni, hata maombi ya kubariki CD ya padri hujasikia, naomba tukimaliza ubaki hapa, padri atakuwekea mikono.